Utafiti ulibaini kuwa kati ya watoto hao waliohusishwa kwenye utafiti ambao ni 403, baadhi wakiwa madarasa ya awali na madarasa tofauti, ilibainika watoto 169 sawa na asilimia 41 hawako sawa katika afya ya akili, hivyo kuathiri mwenendo wa ujifunzaji.
Na katika ufundishaji, kwa uzoefu wangu, ni kweli wanafunzi huwa hawalingani, lakini katika ulinganifu huo ni kweli wapo wengine unakuta wanaonesha dhahiri viashiria vya kuwa na changamoto ya afya ya akili, na tuwa tunayakutana haya, tunajaribu kupambana kama walimu kwamba kwa spidi yao lazima uendane nao taratibu kulingana na uwezo wao wa kuchukua mambo. Lakini pia tumeendelea kuwashauri wazazi kuhusiana na mtoto na namna yake anavyofanya shuleni. Lakini hii imekuwa ikipokelewa wakati mwingine tofauti tofauti kwa wazazi. Katika wazazi pamoja na walimu, lazima walimu sisi wafundishaji tujiwekeze katika kujua zaidi kuhusiana na changamoto ya afya ya akili ambayo kwa mazingira yake wapo walimu ambao wanaenda moja kwa moja pengine pasipo kutofautisha uwezo wa watoto hao. Lakini kwa wazazi vile vile lazima washirikiane sana na walimu endapo mwalimu pengine ametoa hoja inayohusiana na maeneo hayo.
Maeneo ambayo watoto hao huathirika zaidi ni katika kuelewa hatua za kusoma kama vile ufahamu wa fonimu, kutaja majina ya picha, ujuzi wa misamiati na ufahamu wa fonetiki.
Mtoto anatakiwa kula vyakula kutoka makundi yote sita ya chakula. Lengo la kupata chakula kutoka makundi hayo ni kumwezesha kukua vizuri kimwili, kiakili na kiafya kwa ajili ya ukuaji bora na hatimaye aje kuwa mtoto bora akiwa mtu mzima. Yako vitamini za aina nyingi na madini ya aina nyingi, lakini katika kundi hili la vitamini tunasema mtoto anatakiwa apate kundi hili kwa ajili ya kupata vitamini A ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kinga na ukuaji bora wa mtoto.
Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 58 ambayo ni sawa na watoto 235 wa shule za awali walikuwa na alama chini ya wastani katika mitihani ya ujuzi wa kusoma Kiswahili.
Si kila tabia ya mtoto basi inaweza kuingia ikachukuliwa kwamba hii ni ugonjwa wa akili au ni katika changamoto ya afya ya akili. Na ndio maana tunasisitiza pale ambapo mzazi anaona kwamba kuna tabia tofauti ambazo haielewi, kwa mfano kwa mtoto wake, anatakiwa atoe taarifa au ampeleke katika vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa utambuzi ili kujua kama ana tatizo. Kwa mfano, umempeleka mtoto shule na inatarajiwa kwamba ndani ya mwaka mmoja ana uwezo wa kujua 1, 2, 3, aidha katika kusoma au katika kuandika, lakini hilo halikutokea, then manake lazima ikupe ishara kwamba pengine mtoto anaweza kawa na tatizo, lakini huwezi kujua kwa mfano ana tatizo gani mpaka hapo utakapoenda kuona akafanyiwa utambuzi. Kwa mfano, kuna matatizo kama ya dyslexia ambayo tunasema ni ugumu wa kujifunza. Ambayo hii ni changamoto ipo, mtu anakuwa amezaliwa nayo, ipo ndani ya ubongo wake, ni ugumu wa kujifunza ambao huwezi ukasema huyu mtoto hajui kusoma wala kuandika, ni ugumu wa kujifunza imetokea.
Dr. Nabwera alisema watoto 131 waliohusishwa kwenye utafiti walibainika ni watundu, hawatulii hata darasani, na kwamba Kinondoni ni miongoni mwa mikoa ambayo wazazi na walezi hawana muda wa kulea watoto. Katika kila watoto 10 waliokutana nao njiani, 3 hadi 5 wana tatizo la akili. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.